Profesa Zizou Pacome fundi sana kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya KMC, mchezo ambao Young Africans kashinda bao 5-0, mchezo wa kwanza wa ligi kuu, mchezo wa kwanza wa Pacome, mchezo wa kwanza wa Maxi, mchezo wa kwanza wa Konkoni Konki Master, wote kwa pamoja wanaandika mabao yao ya kwanza tangu ligi kuu ya NBC Premier League ianzishwe mwaka huu. Hata hivyo, Profesa Pacome leo hii ameonyesha kiwango kizuri baada ya kufunga bao ambalo golikipa ilikuwa ni kama akili nataka lakini mwili hautaki. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Acha nikueleze, acha nikwambie, Profesa Pacome Zizou ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewaonesha washabiki pamoja na wapinzani wa Yanga kwamba ni miongoni mwa mchezaji mzuri ambaye amekuja kubadilisha safu ya kiungo wa Yanga, safu ya ushambuliaji pamoja na utulivu kwenye haswa kwenye kuhakikisha kwamba Young Africans inapata matokeo. Utatizama move zake, pasi zake pamoja na pressing zake ambazo alizifanya. Uwepo wa Stephane Aziz Ki ulisaidia klabu ya Yanga kuweza kufanya pressing ya juu na kuweza kupata matokeo. Kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri kwa Yanga, pia kipindi cha pili kilikuwa zaidi kizuri cha Young Africans. Pia kwa Kennedy Musonda, mchezaji ambaye katika kipindi cha kwanza alipata nafasi nyingi lakini hakuweza kuzitumia. Lakini uwepo wa Hafiz Konkoni ambaye alipata chance ya kwanza na kuweza kuiconvert kuwa goli. Profesa Pacome, narudia mara ya pili, ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuja kuifanya safu ya ushambuliaji wa Yanga ipate mabao mengi kwa urahisi kutokana na uwezo wake mzuri wa kuchezea mpira. Young Africans ina hatari. Mchezo wa kwanza bao 5, wanaokuja wajiandae. Asas Jumapili anakuja, tusubirie mechi zingine ambazo Young Africans atacheza. Hii ni Negro TV, usahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Negro TV.